Habari, karibu sana katika kipindi chetu cha afya kinachoongozwa nami mshauri wako wa afya Nasir Mansur Juma, na leo tutaongelea kuhusiana na ugonjwa unaoitwa hemorrhoids au piles, kwa Kiswahili ni bawasiri au kikundu. Bawasiri husababisha madhara mengi sana na maumivu makali, hasa sehemu za haja kubwa, na kupelekea baadhi ya viungo vya mwili kushindwa kufanya kazi vizuri. Katika nakala hii tutajifunza maana ya ugonjwa wa bawasiri, sababu za ugonjwa huu, dalili zake na njia za kujikinga na ugonjwa huu wa bawasiri. Bawasiri ni kuvimba kwa mishipa ya damu iliyopo ndani ya tundu wa haja kubwa au kuvimba kwa mishipa ya damu iliyozunguka tundu wa haja kubwa. Ugonjwa huu huweza kusababisha muwasho sehemu za haja kubwa, maumivu makali na wakati mwingine mgonjwa kutokwa na damu au kamasi wakati wa kujisaidia haja kubwa. Kuna aina mbili za ugonjwa huu wa bawasiri kulingana na uvimbe ulipoanza kuota. Aina hizo ni bawasiri ya ndani na bawasiri ya nje. Bawasiri ya nje ni uvimbe ulioota nje ya tundu haja kubwa. Uvimbe huu huweza kuonekana kwa macho kutokana na kuvimba kwa mishipa ya damu iliyozunguka nje ya tundu haja kubwa. Na bawasiri ya ndani ni aina ya bawasiri inayoota ndani ya tundu haja kubwa. Bawasiri hii ya ndani imegawika katika makundi manne makuu kulingana na ukuaji wake. Kundi la kwanza linajulikana kwa jina la first degree internal hemorrhoids. Hii ni aina ya bawasiri ya ndani ambayo uvimbe hujitokeza ndani ya tundu haja kubwa na hauonekani kwa nje. Kundi la pili ni second degree internal hemorrhoids. Hii ni aina ya bawasiri ya ndani ambayo hupelekea kinyama kujitokeza nje wakati wa kutoa haja kubwa na kujirudisha ndani yenyewe pindi unapomaliza haja kubwa. Kundi la tatu ni third degree internal hemorrhoids. Kundi hili la bawasiri ya ndani hupelekea kinyama kujitokeza nje wakati wa kutoa haja kubwa na kukirudisha ndani na kulazimu kutumia kidole chako kukirudisha ndani. Na kundi la nne ni fourth degree internal hemorrhoids. Aina hii ya bawasiri ni ile ambayo kinyama kilichojiotea ndani hujitokeza hadi nje na hakirudi ndani. Zipo sababu nyingi zinazosababisha ugonjwa wa bawasiri ama hemorrhoids. Baadhi ya sababu hizo ni kama zifuatazo. Sababu ya kwanza ni constipation, yaani kupata choo kigumu, tatizo sugu la kuharisha, uzito wa mwili kupita kiasi, tabia ya kuketi au kukaa kitako kwa muda mrefu pia hupelekea bawasiri, ujauzito, kujikamua wakati wa kwenda haja kubwa, kunyanyua vitu vizito, ugonjwa wa ngiri ama hernia, wakati mwingine ngono kinyume na maumbile au kulaitiwa pia hupelekea bawasiri. Je, utajuaje kama una ugonjwa wa bawasiri? Inakadiriwa asilimia 40 ya watu wenye ugonjwa wa bawasiri hawana dalili za moja kwa moja. Kwa ujumla, baadhi ya dalili za bawasiri ni kama zifuatazo: kupata muwasho maeneo ya haja kubwa, kujitokeza kinyama au uvimbe eneo la haja kubwa, kupata kinyesi chenye damu, kupata maumivu makali wakati wa kujisaidia haja kubwa, kutokwa na damu au uteute sehemu haja kubwa, uume kusinyaa, unapoteza urefu na ukakamavu kwa mwanaume. Kujikinga na ugonjwa wa bawasiri ni muhimu sana kwa kufuata mazoea ya afya bora. Zipo njia nyingi za kujikinga na ugonjwa wa bawasiri. Baadhi ya njia hizo ni kama zifuatazo: Kula vyakula vyenye nyuzi nyingi na kunywa maji ya kutosha ili kuepuka kufunga choo. Epuka kukaa na choo kwa muda mrefu. Jaribu kwenda chooni unapohisi haja. Epuka kuharisha au kufanya kazi ngumu kwa kujisukuma choo. Fanya mazoezi ya mara kwa mara ili kuboresha mtiririko wa damu mwilini. Usikae muda mrefu sana kwenye choo. Jiepushe na kuchelewesha haja kubwa inapotokea. Omba msaada wa kitabibu ikiwa una dalili za bawasiri au matatizo mengine ya tumbo. Ikiwa wewe au jamaa yako anasumbuliwa na tatizo hili la bawasiri, usisite kupiga simu kwa nambari 0621672394 ili usaidiwe. Na usisahau kulike na kushare video hii kwa wengine ili na wao wajifunze kuhusiana na ugonjwa huu wa bawasiri. Karibuni sana.